Kwanza pole sana kwa msiba mzee wangu.
Nishapoa.
Mungu aendelee kukupa nguvu japo unaumwa, lakini lazima upambane kuhakikisha kwamba unaweza kumstiri aliyekuwa mke wako.
Amina.
Mimi nataka uniambie kidogo, enzi za uhai wake marehemu mke wako alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Mtu mzuri tu alikuwa. Ni mtu mzuri. Ni mtu ambaye tulikuwa tunaelewana. Ananisikiliza ninachomwambia. Na yeye anaelewa. Na anajua maisha kitu gani. Ndio hivyo.
Hili ni pigo kubwa sana kwako wewe, ukizingatia kwa sasa ni mgonjwa na kipindi chote cha kuumwa kwako yeye ndio alikuwa kimbilio la kwanza kwako. Labda una kipi cha kusema kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Global TV sasa hivi?
Ndugu yangu, kusema kweli, yeye alikuwa kila kitu kwangu. Ni kila kitu. Unajua ukiuguza mgonjwa ni kazi ngumu. Kumuuguza mgonjwa kwa sababu ana mahitaji mengi. Sasa inabidi yeye ahangaike kunihangaikia mimi. Yeye aliugua huko nyuma, nilimuuguza karibuni miaka 3 au 4. Sasa hivi nimepata mimi tatizo, inabidi yeye naye akave kama nilivyokaa mimi. Sio kwa lazima, lakini kuangalia na mimi nimsaidie mwenzangu kwa kiasi gani. Ndio ilichokuwa anakifanya yeye. Lakini Mungu amemchukua. Basi hatuna la kusema, lakini kazi kubwa amefanya. Na hata hivyo bado ilikuwa ni tegemeo kwangu kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Yaani nafikiria kama mtu atakayekuja kuziba pengo lake, sijaona bado. Sijaona bado. Sababu bado mimi mgonjwa. Ameondoka kipindi ambacho bado namhitaji. Ndio hivyo.
Ameondoka kipindi bado unamhitaji. Ni pigo kubwa kwenye familia, amekuachia watoto. Wewe baba upo kitandani na leo ndio siku yake ambayo tutamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Labda kwa mtu ambaye alikuwa afahamu marehemu mke wako alikuwa ana nguvu kiasi gani, anakupa moyo kiasi gani, na maneno ya mwisho alikuambia nini, kama unaweza kutuambia kidogo tufahamu na sisi.
Yaani maneno ya mwisho kwa kweli, watoto. Hii ni kila wakati anarudia. Kwa sababu mmoja yule mdogo, mmoja mkubwa. Na yule mdogo ushapata matatizo. Kwa hiyo nikiumwa, akiumwa yeye, watoto. Yaani ni swala kubwa sana kuhusu watoto. Niwaangalie watoto. Hata ndugu zake akishawaagiza watoto wake, nitakapokufa watoto wangu. Hilo ni mara kwa mara alikuwa anaongea.
Alikuwa anasema nitakapokufa nilindie watoto wangu.
Watoto wangu tu basi. Hamna kingine.
Najua jana tumeongea mengi, lakini unaweza kutuambia leo ukiwa kidogo afadhali, una utulivu kidogo, kwa maana umeanza kuipokea hiyo hali, ukatuambia jinsi ambavyo alikuwa ameondoka asubuhi hapa nyumbani kuelekea hospitali, hali yake ilikuwaje, na kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamuona wewe, tuelezee kwa kifupi kidogo.
Hali yake ilikuwa anajifeel tu, sio kama alikuwa anajifeel kwamba anaumwa. Lakini aliamka asubuhi akalala hapo ukumbini kwenye tiles, kwa sababu sakafu ile ina baridi, kwa hiyo alilala pale na kaongea na watu wote ambao wanaamka alfajiri kwenda mpaka makazini. Kaambia, jamani, kwa nini leo mmechelewa hata kwenda kazini? Afanye kazi ofisi moja. Ni watu tu ambao tunakaa nyumba moja. Basi alipotoka hapo karudi ndani, kakusanya hela zake, na mimi kaniomba hela, nimempa. Marehemu Mungu alikuwa anajua, naona nini kitatokea. Marehemu alikuwa anajua nini kitatokea.
Kwa sababu alilipa deni lake asubuhi. Jamani, mimi nadaiwa hela yangu hapa, kanilipieni kabla mauti haijamfika. Kalipa deni. Nilimuuliza lakini nikamwambia wewe unaumwa afu unachukua hela kwenda kulipa? Lakini unajua kazi ya Mungu. Inawezekana ni sadaka kisha toa. Amempitisha. Na yeye wala hakukukuka sana kusema nakufa nini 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 kwa ajili ya sadaka. Alitoa asubuhi na mapema.
Na deni hilo alikuwa anadaiwa marehemu lilikuwa la muda mrefu au la muda
Kwa muda mrefu? Unajua mambo ya black, alikuwa huko kwenye mambo ya black. Na siku jana ilikuwa ni siku ya kupeleka hela rejesho.
rejesho.
Kwa hiyo kwanza alizingatia lile kuliko hali yake aliyokuwa nayo. Kwa sababu mimi nilimuuliza, wewe hela unatoa hela hospitali unajua, na mimi nakupa hela lakini ya hospitali. Basi akasema jioni tutapata hela. Ana mitikasi yake. Akasema jioni tutapata hela. Nikamwambia sawa. Nikampa hela. Kuna hela zingine ziko huko kwenye nini akachukua. Basi katoa akampa mtu hapo kaenda kumlipia huko. Kwa hiyo asubuhi mapema tu hata saa 2 haijafika naona kaisafisha roho yake kwanza. Roho yake imesafishika. Mwenyezi Mungu kampokea na imani. Unajua deni unaweza kwenda nalo mpaka mbele ya safari. Sasa yeye amelilipa. Baadaye ndo akaniambia nataka kwenda hospitali na mwanawe, nikamwambia sawa. Alikaa hospitali na yule mdogo wake ambaye umemuona, alafu na mume mwenzangu naye alikuja. Alikuwa na mwanawe alilazwa Amana, alikuwa na shida, kaja naye hapa mwanawe, naye akaona bora aingie kwenye safari hiyo kwenda huko hospitali. Kwa hiyo alikwenda huko karibuni watu watatu. Basi subira haikuzaa matunda. Tulikuwa tunasubiri arudi, lakini haikuwa. Ndio mwisho hapo.
Taarifa zilivyofika kwako na hali yako, uliwezaje kuzihimili?
Taarifa mimi zilinifikia kwa hisia, sio kwa kuambiwa, kwa hisia. Kuna mtu alikuja akalia ukumbini, lakini mtu ambaye alikuwa ukumbini ananiambia huyu kagombana na mume wake, kwa sababu alilia ni mwanamke, kagombana na mume wake, alikuwa anapigana, ndio huyo kwa hiyo kaja hapa kakimbilia hapa, kama tumemwamua yani, ndo karudi kwake. Mimi pale tayari sishanijia, nikawa nishajua tayari. Mara nikaona watu ambao wanakuja wanalingana na tukio ambalo mimi nalihisi, lakini mimi nilikuwa najua tayari hapa hamna mtu. Naona wamekuja watu kunituliza, nimejua nini kinaendelea.
Unasema kwa hisia ukafahamu, na kuna watu wakawa wanakuja kwa ajili ya kuweza kukutuliza. Nini kiliendelea?
Baada ya hivyo mimi niwaambia tu kwamba nielezeni ukweli, msinifiche. Mimi tayari nishalipokea. Wao hawakuamini, lakini mimi niwaambia mimi nishalipokea tayari kwamba hili liko hivi. Basi ikabidi nao waanze kufunguka, kwa sababu mimi nimeshawaambia, nishaelewa hapa kinachoendelea. Ndio hivyo tena baadaye wananiuliza, je, tukikwambia utafanyaje? Nikamwambia mimi nitatulia kwa sababu nishajua. Nieleze tu. Nishajua tayari. Sasa wewe utakaa unanificha mpaka saa ngapi?
Sasa kama kweli umejua, basi tunakwambia usilie, usifanye nini, usifanye nini. Kama sawa, mimi najua siwezi kulia kwa sababu nimelijua kabla. Basi akaniambia, bwana, mkeo amefariki. Ndio hivyo, huwezi kujizuia mambo ya Mungu tena. Lakini nisikia uchungu sana. Nilikuwa nafikiria hali yangu nitaishi vipi bila yeye. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Amechukua kilicho chake, manake sio changu kile. Kilicho chake yeye ndo kachukua. Yeye ndo kampenda zaidi kuliko mimi. Hapa duniani kazi zote namwachia Mwenyezi Mungu. Kila kitu mmempa yeye. Na yeye ndo muamuzi wa kila kitu. Basi watu wengine tena nikaona wanaingia ingia, wanakuja tofauti tofauti, nikajua taarifa wanazo na walikuwa wanafikiria kuja kunivaa mimi kwa hali yangu. Tulikuwa nafikiria kwa sababu kuna kundi la watu lilisimama baada ya kufikisha maiti kule, likasimama. Wanaulizana kujadili wanakujaje huku na mimi niko kwenye hali hii. Sasa alikuja mama mmoja, Mama Shani, vipi? Nikamwambia mimi najua. Nikawapigia simu, jamani njooni. Msiogope, njooni kishajua. Basi ndio wale wakaja tena. Lakini nilikuwa nampigia sana shemeji yangu ambaye ni Ana, na ambaye yuko chooni. Kila nikimpigia simu anapokea mtu mwingine yuko chooni. Nikampigia tena mdogo wake Eliza, simu inaita imepokelewa na mtu, kauli ni hiyo, yuko chooni. Sasa unajua tena watu hawa watu wote wako chooni. Nafikiria kwamba walikuwa hawawezi kuongea, simu zao zilichukuliwa na watu kutokana na tukio, wameshindwa kuongea. Walikuwa wanaogopa kuniambia mimi kutokana na hali yangu. Lakini basi
Pole sana.
Nishapoa ndugu yangu.
Wewe bado ni mgonjwa, na labda vipi kuhusiana na matibabu kwa upande wako?
Matibabu mimi naendelea nayo. Naendelea matibabu vizuri kabisa. Matibabu hayana shaka. Hapa nipo sasa hivi nashtuliwa viungo vyangu kwa umeme. Na mtu ambaye ananifanyia hivi bado anaendelea na kazi. Kazi haijaisha bado.
Vipi unawezaje kumudu gharama za matibabu na wakati wewe uko nyumbani muda wote na ulikuwa ukimtegemea, kwa sasa ametangulia mbele ya haki?
Gharama nazimudu. Nazimudu. Ofisi inanisaidia. Wako karibu sana na mimi. Hawako mbali. Shida yoyote ile wameniambia niwaambie. Tatizo lolote linalotokea lazima niwaambie. Kwa hiyo nikiona hiki hapa kimenishinda nawaambia. Hakina shida sana.
Na unafanya kazi gani na kampuni gani?
Mimi niko Makelari. Tunafanya kazi za bandarini. Tuko bandarini, tunafanya kazi za bandari, kutoa mizigo ya container, magari na kusafirisha mizigo.
Na ni muda gani sasa tangia upate maradhi haya kuwepo nyumbani wakati unajisubiria hali yako iweze kutengemaa?
Sasa hivi inakwenda miezi 9. Miezi 9 niko ndani. Toka shida imenipata ni miezi 9. Nakutana na watu tofauti tofauti wanaojua maradhi haya, wanakuja kunitibia. Kwa sababu haya maradhi kama ni special, mpaka ni mtu mjuzi ambaye anajua maradhi haya ili akutibie. Ndio hivyo. Kwa Kwa hiyo ukipata specialist wa maradhi haya anakutibia. Wakati mwingine unatakiwa uende hospitali, watu wengine wanaofika wanaenda hospitali. Watu wengine ambao yuko nyumbani kunyosha viungo, mazoezi nini na nini, nafanya hapa nyumbani.
Pole sana. Neno lako la mwisho ni lipi kwenye msiba huu mzito ambao umekukuta kaka yetu, baba yetu Mr. Daudi?
Mimi neno langu la mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake basi. Kama kuna makosa amefanya, Mwenyezi Mungu amsamehe. Amsamehe makosa yake. Maana yeye binadamu kama binadamu wengine. Kuna mahali amekosea na sisi tuko tayari kumsamehe na yeye Mwenyezi Mungu amsamehe. Basi ndio neno langu la mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.